Huyu hapa ni bata mzinga ambaye ana miezi 9. Alikuwa na mayai 14, moja likapasuka bahati mbaya katika fujo fujo za kumhamisha, yakabaki 13. Sasa mayai 13 akatoa vifaranga saba, mayai sita akaviza. Kwa sababu gani mayai sita akaviza, nitajibu kwenye video inayofuata. Lakini sasa nimekuja, nataka nimetoa vyombo vyake hivi hapa. Vyombo ile drinker na feeder, nataka nikaekea watoto vifaranga wake chakula ambao wanakula ni starter pellet. Na maji ni maji yamechanganyika na vitamin. Ukiangalia kuna maji yamebaki, sema naenda kuyamwaga sababu nataka tu wawe nakunywa maji fresh. Inapendeza kila baada ya siku 2 unabadilisha maji na kunywa maji fresh. Kwa sababu ya maji yashaingia mavumbi na vitu vingine. Kwa usafi tunakuwa kwa ajali unabadilisha. Sasa hapa kuna unaona pale shingoni kwake kuna uchafu alijisaidia huyu mama yao. Kwa inabidi nitoe ule uchafu ili mazingira yawe safi. Na hapa nimevaa gloves kwa ajili ya yeye asinidonyoe. Na nimelinda mikono yangu. Sio kama anadonyoa kwa hasira, hapana, anadonyoa kawaida tu. Lakini kwa vile mimi mwenyewe binafsi sipendagi wanidonyoe donyoe sababu ni mwoga mwoga kudonyolewa, ndio maana nimevaa magloves haya kuzuia kudonyolewa. Ni hayo tu ndugu zangu kwa leo. Kutane video inayofuata, nitaendelea kuongelea vizuri kuhusu ulezi wa vifaranga. Huyu mama nilimnunua akiwa na mwezi 1 na madume wawili. Dume mmoja yuko nje, nimewatenga sasa hivi kwa ajili wanalea. Kama mnavyoona, hiyo sauti ni dume yuko nje analia, ambao ndo baba wao watoto. Dume naye mweupe, umeona vitoto vingi ni vyeupe. Kwa hiyo ndo hayo tu wapendwa kwa leo. Video fupi, somo fupi. Ngoja nimhangaikie kumtengenezea chakula vizuri. Nikimwekea chakula nitaonyesha chakula nilivyoweka. Asanteni sana. Kama hii ni kwa ajili ya watu wanaofuga bata mzinga tu, sio kuku. Kwa kama unapenda hizi video, unapenda elimu ya bata mzinga, utasubscribe hapo chini. Nitaweka na link ya kuchukua vitabu. Nimetengeneza vitabu vya kuhusu jinsi ya kuwalea bata mzinga. Kwa nimetengeneza na vitabu vyangu. Kama unapenda, kuna link hapo chini, utachukua hiyo link hiyo, utaifuata, utakuta kuna kitabu uta download. Asante sana ndugu wapendwa, au kama unataka kitabu, comment hapo kwenye comment, weka email yako, nitakutumia kitabu. Asanteni. Ila mfugaji bora ni yule anayejifunza kila siku, kumbuka hilo. Usijione umefika. Ukijiona mfugaji bora ni yule ambaye kila siku anataka ajifunze. Kila siku anataka ajue kuna dawa mpya sokoni, dawa mpya ya nini, ugonjwa gani, kuna chakula kipya. Tafuta vitabu usome upate ujuzi zaidi. Asanteni. Mungu abariki sana. Peace.